Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nafikiri sijui wengine mnanikumbuka. Nilikuja mwaka jana. Yes. Nilikuja mahali hapa, nilipokea muujiza wangu. Nilikuwa na uhitaji wa mtoto. Nilikuwa na mtoto mmoja ana miaka 5 kwa kipindi hicho wakati nimekuja mahali hapa. Nikamwambia baba, mimi nahitaji mtoto, lakini hospitalini wameniambia siwezi kupata mtoto. Nilikuwa na wanasema mirija yote miwili imefunga, na daktari akasema hakuna alternative yoyote zaidi ya kupandikiza. Lakini mwisho wa siku baba akanitia moyo, akaniambia kwa Mungu hakuna kinachoshindikana. Lakini mimi binafsi nilikata tamaa. Yaani nilikuwa nimesha give up. Nimeshafika hatua nikamwambia mume wangu basi tukapandikize, lakini alikataa. Akaniambia hapana, siwezi kupandikiza mimi. Hizo ni njama za shetani na hii ulimwengu tuliokuwa nao wa kizungu wa kutaka tuendelee kuabudu mambo ya ulimwengu huu badala ya kumwangalia Mungu anasema nini. Kwa hiyo mimi kusema ukweli, kwa kipindi hicho nilimwona mume wangu ni mtu mbaya. Kama daktari amesema haiwezekani, wewe unasemaje kwamba tusipandikize? Basi tukawa tuko kwenye mvutano, lakini Mungu alinikutanisha na huyu baba kwenye mazingira ambayo yani naweza nikasema njia za Mungu sio za mwanadamu. Mimi nilipata namba ya baba kupitia mtandaoni tu kwenye masuala yangu ya kazini, lakini kupitia masuala ya kazini nilipona mimi familia yangu, na hatimaye akanialika hapa kanisani nikaja. Nilivyokuja aliniombea, akanishika tumbo akaniombea, nikasafiri nikaenda kwa mume wangu. Mume wangu anaishi huku nyanda za juu kusini. Nikaenda nikakaa, baada ya muda nikarudi, nikawa niko sijielewi elewi. Kumbe mwisho wa siku nikajikuta ni mjamzito. Nikatembea kwenye ujauzito ule, na nikiwa pia mjamzito nilikuja mahali hapa nikamshuhudia Mungu, na hatimaye mwanzoni wa mwaka huu, japokuwa nilipata misukosuko, kuumwa nini, na mwisho wa siku hospitalini niliumwa na uchungu karibuni wiki mzima. Nikawa nasema ngoja nisubiri nisubiri. Siku nimezidiwa, nikafika hospitalini pale nikakaa siku 2 tena, mtoto asogei, njia haifunguki. Mwisho wa siku daktari wangu akaniambia, mimi nilikataa operation. Nikasema mimi sitaki kuzaa kwa operation kwa sababu mtoto wangu wa kwanza nilizaa kawaida. Lakini mwisho wa siku nikaingia kwenye operation. Mimi nasema yote ni kwa utukufu wa Mungu. Na kipindi hiko nipo kwenye na naingia kwenye hospitalini pale naenda theater, dada yangu alimpigia simu baba. Akamwambia Epi anaingia kwenye operation, umweke kwenye maombi. Kwa kweli niliuona mkono wa Mungu hata kupitia hiyo operation. Nilivyotoka nikawa ni mtu mwenye nguvu sana, hata watu wakija kuniona wananishangaa, wewe umefanywa operation tena jana? Yaani mtu anakuja, nilifanywa usiku kwenye saa 2 kuelekea saa 3. Wanakuja saa 3 asubuhi, saa 4. Mimi ndo natoka kabisa nje kwenda kuwapokea. Niko hapa wananitafuta, natembea kabisa nimenyooka. Nikasema wewe, nikasema inawezekana. Yaani mimi nilikuwa naona sioni tatizo. Maumivu ndio nayasikia, lakini nikasema huu ni mkono wa Mungu ambao umetembea na mimi. Kwa hiyo nikatoka, nimepata huyu handsome boy hapa. Anaitwa Joshua. Mume wangu alichagua hilo jina. Mimi ni mfuasi wa Joshua kwenye Biblia. Nampenda sana Joshua na maneno yake ya kutia moyo. Kila sehemu Joshua akwambia usiogope. Usiogope, usiogope, nilivyokuwa pamoja na Musa nitakuwa pamoja hivyo. Kwa hiyo Mungu ametupatia mtumishi wa Mungu ambaye aliwavusha wana wa Israeli naye atatuvusha, na Watanzania pia atawavusha kuwapeleka katika nchi ya ahadi. Lakini pia Mungu hajaacha kuwa mwema kwenye familia yangu. Huyu baba amefanyika baraka sana sana kwetu. Dadangu kila siku anatamani kuja, lakini nafikiri mwezi wa 8 anakuja kliniki Nilishashuhudia hapa ameponywa kansa kupitia mkono wa huyu baba. Kansa ya utumbo. Utumbo ulikatwa karibuni mara 2-3. Lakini Mungu wa Israeli kutumia mtumishi huyu hapa amepona dada yangu, na ni kansa free kabisa kabisa. Huwezi kuamini, mimi hata sasa hivi mtu akiambiwa ana kansa, watu wamekata tamaa, naambia msikate tamaa. Juzi kati tumemzika binti mmoja mdogo kuliko mimi mtaani kwetu, naye alikuwa na kansa ya utumbo. Sasa ndugu zake wametoka kupima, si walishajua kwamba na mimi dada alipata ile shida. Mama mmoja akaniambia, "Epi, unamfahamu fulani?" Naambia, "Eh, yule binti amekutwa na kansa kama ya dada yako." Nikamwambia msiogope, atapona. Yaani wamevunjika moyo kabisa. Haiwezekani. Hali nikamwambia hapana, mimi dadangu amepona. Kansa inapona. Lakini kwa sababu wenyewe walikuwa wameshavunjika moyo, yule dada alifariki. Na ni binti mdogo. Lakini mimi naweza kuwaambia kwamba mahali hapa jamani, mnaye Mungu. Tunawatamani. Tunawatamani, Mungu yuko mahali hapa na anafanya kazi na huyu baba. Baba, Mungu akubariki sana. Lakini pia juzi nilikuwa naumwa. Weekend iliyopita, Jumamosi ile, from nowhere tu nikawa nasikia baridi, kifua, mafua, nikaenda hospitali. Nikarudi nikaambiwa ni infection. Nikatumia dawa, lakini kadri muda unavyozidi kwenda hali inazidi kuwa mbaya. Imefika Jumapili usiku hali inazidi kubadilika. Jumatatu asubuhi nikaenda hospitali. Kufika wakanipima malaria, wakasema sina, hata kutembea siwezi. Nafanya kusukumwa na wheelchair. Kupimwa nikaambiwa nina dengue, joto linapanda, natapika, homa kali, kichwa kinaniuma, nikalazwa. Lakini katika kulazwa pia tukamuita baba, tukapigia baba, baba akaniombea. Alikuwa anaumwa sana na kichwa, yani hata sitaki makelele, nataka muda wote tu nilale. Imagine naumwa afu niko na mtoto kama huyu anataka kunyonya, kula siwezi, siwezi kufanya chochote. Baba akaniambia weka mkono kichwani. Akaniombea. Jamani, kichwa kiliacha muda ule ule. Kile kichwa kikali nikakisahau kabisa kabisa. Maana alikuwa anafanya kuwekewa madrip ya Panadol kila baada ya masaa 4 baba. Lakini baada ya yale maumivu ya kichwa kuacha, wakawa wanaenda sana masaa 8. Mwisho wa siku wakaacha kabisa kuniwekea zile Panadol. Lakini pia nikaruhusiwa nikarudi nyumbani, lakini bado nikawa naendelea kuumwa. Nikamwambia huyu hapa ni mjukuu wangu. Huyu binti ni mjukuu wa dada Martha. Nikamwambia mpigie babu, mwambie najisikia vibaya. Kweli nilikuwa nina hali mbaya. Yaani hata sauti yenyewe haitoki vizuri. Baba akapigiwa akaniambia tuombe. Ile hali ilishia pale pale. Wapendwa, tunaweza tukaona kwamba tuna magonjwa labda ni ya hospitali, kumbe na shetani naye ana vitu vyake. Nimeshakula madripu karibuni 10 plus, lakini sipati nafuu. Lakini maombi ya huyu baba niliweza kupona. Hata leo nimekuja hapa mimi ni muujiza. Yaani sikuwaza hata kama Jumapili nitaweza kuamka nitakuja kanisani. Kwanza nikamwambia baba ngoja nitafute dereva, lakini akawa anaendelea kunijulia vipi, nikamwambia nitaendesha mwenyewe. Nimepona.
Amen.
Kwa kweli nimemuona Mungu.
Amen.
Mungu amenitetea. Amina baba.
Amen. Pigie Yesu makofi mengi sana ya shangwe. Sijui kama kuna mtu yuko mahali hapa amekatishwa tamaa na madaktari, ameambiwa hatazaa. Chukua ushuhuda kwa mama huyu. Madaktari walimwambia mirija yote imeziba, hataweza kuzaa tena, mpaka akatamani kupandikizwa mtoto. Lakini alipokuja mahali hapa tulifungua kwa jina la Yesu, bila operation ya madaktari, operation ya mkono wa Yesu peke yake ikatenda kazi, na leo tunaona mtoto yuko mahali hapa. Hebu mshangilie Yesu kwa makofi mengi sana. Haleluya, haleluya. Tunayo kila sababu ya kumshukuru Mungu. Mungu wetu anaweza sana. Lakini zaidi ya hapo, huyu mama amefanyika baraka pia kwa kanisa letu. Mungu alikuwa na sababu ya kumleta mahali hapa.
Apokee muujiza wake na mwisho wa siku na yeye akawe baraka kwenye kanisa letu. Haleluya. Haleluya. Ili tuweze kufungua akaunti ya kanisa, kuna karatasi ambayo tulikuwa lazima tuwe nayo kutoka serikalini kulingana na masharti ya benki. Lakini kwa sababu Mungu wetu ni mkubwa, hiyo karatasi ikapatikana na mama huyu akatusaidia, tukawa na akaunti ya benki sasa hivi. Kwa hiyo ina maana sasa hivi kama utashindwa kuweka hela kwenye mtandao wa simu, tutakuwa unaweza kuweka kwenye akaunti ya benki moja kwa moja. Katibu baadaye atawasomea, kwa sababu ni lazima pesa ya kanisa itakuwa inaenda kwenye akaunti ya kanisa moja kwa moja. Tumpige Yesu makofi ya shangwe. Huo ni ushuhuda mkubwa, hiyo ni hatua kubwa kwa kanisa, kwa sababu hii sio ministry. Kanisa lolote ni lazima liwe na vitu kama hivi. Haleluya. Kwa sababu leo ni mimi nitakuwepo, kesho sipo, lakini kanisa litaendelea kuwepo. Leo katibu yupo, kesho hayupo, lakini kanisa litaendelea kuwepo. Kwa hiyo lazima vitu kama hivi kama kanisa tuwe navyo. Mshangilie Yesu kwa makofi mengi sana. Haleluya. Basi naomba nimwombee mtoto. Naomba mafuta jamani. Shemasi au mzee wa kanisa, lazima huyu mtoto alipatikana madhabahuni hapa, ni lazima apate baraka ya madhabahuni hapa. Haleluya. Yesu wetu anaweza. Kuna watu wengi wamekata tamaa. Kuna watu wengi wanafikiri kwamba Yesu alitendaga zamani, sasa hivi hatendi tena. Yale Yesu alitenda zamani hata leo yanafanyika tena. Haleluya. Hana alikuwa mgumba, lakini kwa mkono wa Mungu alipata mtoto. Alimzaa Samueli. Na leo tuko na Yoshua mahali hapa. Haleluya. Hana alimzaa Samueli, lakini leo Hepi ametuletea mtoto anaitwa Yoshua. Haleluya. Kwa sababu Mungu anaweza yote.
Shika hivi.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, Yesu uliyeagiza ukasema, waacheni watoto waje kwangu, kwa sababu ufalme wa mbingu ni wao. Nasi tumempokea mtoto huyu katika madhabahu yako. Baba, tunamweka wakfu, tunamkabidhi mikononi mwako. Kila adui anapopanga mashambulizi juu yake, Baba, ukapigane si magonjwa yake tena. Tunamweka katika mbawa zako, ukamkambatie usiku na mchana, magonjwa yote yakapite mbali naye, lakini ulinzi wako ukatawale katika maisha yake hata mwisho atakapofika umri wa kubatizwa. Baba, mtoto huyu akapokea ubatizo wa maji na Roho Mtakatifu. Leo tunampaka mafuta ili kumweka ishara ya ukombozi katika maisha yake. Baba, tunasema asante kwa zawadi hii, katika jina la Yesu naomba na kushukuru, amen. Amen. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Baba, tunakushukuru kwa neema kubwa ambayo umepanda ndani ya mama huyu. Lakini Baba, tunakushukuru kwa uponyaji uliofanya kwa mama huyu. Umetuthibitishia kwamba wewe ni jana, leo na hata milele, ni Mungu usiyeshindwa. Umemvusha katika vikwazo mbalimbali, umefungua tumbo lake, na hata ishia mtoto huyu mmoja, na wengine watazaliwa kama Samueli alipozaliwa, ulimpa watoto wengine watano juu yake, na mama huyu kwa imani yake ukampe watoto kwa kadiri ya roho wako unavyopenda kuwa nayo. Asante Baba kwa uponyaji ya magonjwa mengine uliyomponya. Ni katika jina la Yesu naomba na kushukuru, amen. Amen. Shangilia Yesu kwa makofi mengi.